Of course kwenye kila filamu huwa kuna mtu mmoja ambaye lazima wewe utakuwa unavutiwa naye. Unajua kuna filamu nyingi sana huko Marekani, wapi kuna watu ambao wanakuwa na maakili mengi kama Kyle XY, kama ushawahi kuitizama, kuna watu lazima wanakuwa ma genius mule ndani. Filamu nyingi sana. Dr. Strange ni genius, lakini baadaye akawa superhero. Kwa hiyo kwenye kila filamu ili inoge, lazima kwa kuna watu ambao wana maakili mengi sana au wanakuwa washauri wazuri sana wa wale characters wetu ambao sisi huwa tunawapenda. Kwenye House Girl tuna Mr. Tash mwenyewe kama jinsi alivyo na muonekano wake alivyovaa suit and tie, miwani na nini, yani muonekano wake tu haina haja wewe kujiuliza huyu mtu ni aina gani. Either ni lawyer, maanisha mwanasheria, daktari na nani mwingine mwanangu?
Anaweza hata akawa ni spy.
Spy, yeah. Wala karibu sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Okay, Watanzania wanakufahamu kama Mr. Tash, lakini una jina lako binafsi ambayo la kuzaliwa lipo kwenye birth certificate. Kwa hiyo unaweza kuambia Tanzania pale una jina lako na nini kila kitu.
Okay, kwa majina kamili naitwa Abdul Razak Muhammad Mtauka, lakini jina langu maarufu naitwa Mr.
Okay.
Tasha Genius. Ya, mimi ni msanii lakini pia ni assistant director katika series ya House Girl.
Okay. Kumbe ndugu na director hapa ila ni assistant. Kwa hiyo kuna vitu fulani nitavipata pata. Kwanza wasanii wangu wakifika huwa wanakula?
Wasanii hapa wanakula muda wote.
Nakutania. Nakutania. Of course lazima nimtanie bwana, huyu ni genius. Kuna maswali yangu genius kama yote ninayo hapa kwake. Kwanza karakta yako ambayo unakuwa ukicheza kwenye House ni mtu ambaye unaonekana una IQ kubwa, ushauri wako huwa unaufanya kwa characters ambao wako kwenye ile filamu. Watanzania wanatamani kufahamu hichi ambacho wewe unakicheza ndio kipo kwenye maisha yako halisi au wewe ni mtu wa tofauti na hiki kitu unakiigiza?
Mimi ningependa kuambia tu ndugu wa Tanzania wote na ambao sio wa Tanzania wanaonitazama, mimi Mr. Tasha yale ni maisha yangu ambayo nayacheza.
Okay.
Yaani ndani ya kazi mpaka nje ya kazi. Uniona kuwa na akili nyingi, ustaarabu, hekima, yani hiko ndo kitu ambacho niko nacho mpaka nje.
Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wakiwa na matatizo hata kwenye jamii zetu huwa wanakukimbilia wewe kukuuliza au kupata ule solution ya matatizo yao.
Yeah. Kwanza kitu ambacho mimi ninacho, marafiki zangu wengi ni watu wazima, wazee. Kwa kuna vitu vikubwa ambavyo huwa navivuna kutoka kwao. Kwa hiyo watu wengi sana hupenda kunitumia katika masuala mazima ya kuwashauri.
Okay.
Yeah, na haswa hii project ya House Girl, basi watu wengi sana wanakuwa wakinifuata mpaka katika mitandao yangu ya kijamii na kwa ajili ya kuomba ushauri.
Oh. Sasa mimi mmoja kati ya watu ambao wanateseka na baadhi ya vitu, kwa hiyo uzuri kwamba nimefurahi kwanza wewe uko hapa kwa sababu najua utanipa ushauri wa kitu ambacho mimi nakitaka nikipate kutoka kwako. Mimi nina tatizo linanisibu. Tatizo langu hili ni mahusiano. Nina mwanamke ambaye kwa muda mrefu anakuwa akinisumbua, sijui nampata vipi, na kila nikimuonyesha hisia kwamba mimi nampenda, yeye anaamini mimi nitamdanganya kwa sababu labda vitu ninavyofanya au jinsi ninavyokutana na watu kila siku, anaamini kwamba mimi sio type yake. Sasa kwa ushauri ambao wewe unaweza kanipa wa haraka ambao mimi nitautumia ili niweze kumuini yule mdada ni upi?
Unajua wanawake wengi sana huwa wanaamini kitu kimoja. Waga wanaamini wanaume wote tunafanana. Kwa hiyo inawezekana huyo mtu ambaye anayekusumbua wewe, je, umefanya research kwamba hajawahi kuumizwa katika maisha yake?
Okay.
Kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye ndani ya moyo wake ana vyumba vingi sana. Sawa? Sawa. Lakini kuna chumba kimoja tu ambacho huwa anamuhifadhi mtu ambaye anayempenda. Lakini huyo mtu siku akija akimzingua na akafungua akaondoka, ni ngumu sana kumkaribisha mtu mwingine. Kwa sasa ukiwa unamfuata kwanza fanya research. Je, hakuna mtu yote ambaye alishawahi kumuumiza?
Okay.
Pindi ukigundua hilo, nitakuja kukupa mbinu namna gani ufanye.
Nishajua basi kama ni hivyo ni research kuja kuanzia leo nikirudi naanza kufanya research ya huyo mtu kama kweli alikuwa na nafasi ya labda alishawahi kuumizwa, huenda kuumizwa kwake unafanya asinikubalie mimi usi. Mimi nakuzingua bwana.
Yes.
Mimi sina mtu ambaye ninamfuatilia wala nini. Sina. Bwana, kazi ya House Girl imekuwa kubwa sana mitandaoni, watu wengi wamekuwa wakikubali, mnafanya vizuri sana, husika watu wamevaa vizuri kabisa. Wakati kwa mara ya kwanza kabisa management ya Busati inakwambia kwamba wewe utacheza karakta fulani, karakta ambayo hii ambayo sasa wewe uko nayo hapa, ambayo mimi namuona ndio karakta ambayo wewe uko nayo unacheza mule.
Yeah.
Karakta hii wakati unapewa kwa mara ya kwanza ulihisi nini kwenye mwili wako? Yaani kwenye fikra zako kipi ambacho kilikuja haraka haraka?
Kwa mara ya kwanza wakati mwandishi ananielezea karakta yangu ambayo nitakuja kuicheza, kwanza nilifurahi kwa sababu amenipa karakta ambayo naenda kuifanya ambayo kwenye maisha ya kawaida ndo huwa naishi. Kwa alivyonielezea tu kwamba karakta yako wewe utaicheza ni mtu fulani mwenye hekima nyingi, mwenye busara, lakini pia mara kadhaa utakuwa unamshauri Kai ambaye atakuwa ni rafiki yako wa karibu sana. Mimi nilifurahi kwa sababu ndio maisha yangu ambayo naishi.
Okay.
Kwa hiyo nikasema hii karakta nitaipasua kweli kweli. Yeah.
Lazima Tanzania kufahamu yani vyovyote lazima. Kuna mtu yote ambaye alishia kucheza karakta kama ya kwako alafu kavutiwa naye?
Yeah, kuna mtu ashaye kucheza karakta kama hii na huwa anamwangalia sana katika tamthilia moja inaitwa La Casa de Papel. Yule profesa.
Okay. Ah, kumbe. Sasa hapo nimepata idea. Kumbe wewe karakta yako unaichukua kwa Sergio, yule profesa wa Money Heist.
Yeah.
Ah, okay, yule jamani ana IQ kubwa sana, mtu fulani ambaye kwenye matatizo nyinyi mkiwa mnakurupuka kutafuta utafiti au na nini, yeye anakuwa anatulia hivi.
Ndio man. Jamani mtu hatari sana yule.
Ah, sasa hapa ndio nimepata idea hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo wewe unamkubali sana yule profesa ambaye kacheza kwenye Money Heist. Na ndio amekuvutia mpaka leo karakta yako unaocheza umeitoa kutoka kwake.
Namkubali sana. Yes.
That's good. Iko poa hiyo, iko poa sana. Yaani mimi napenda kama unafanya kitu kumwangalia mtu ambaye alishafanya vizuri kidunia, kimataifa, ni kitu kizuri kuliko kumwangalia mtu ambaye level ambayo uko wewe na level ambayo yeye yupo unaweza kuifikia kwa muda mfupi sana. Lakini mtu ambaye amefanya filamu imekuwa kubwa duniani kimauzo kabisa, ukiangalia filamu ambazo zinahusu masuala ya wizi na nini, ile imefanya vizuri sana.
Yes.
So big up kwako kwa kufanya kitu ambacho kinavutia. Mimi napenda karakta yako. Hii karakta haijawahi kukusumbua kwenye mahusiano yako uliokuwa nayo? Yaani mpenzi wako hajawahi kuona kama vile wewe unakuwa unamweza sana, yani kama ni mtu fulani ambaye unajua mimi nikimkosea nitampoza kwa namna fulani au nyingine?
Hapana, hii character haijawahi kusumbua. Yeah, haijawahi kusumbua. Haijawahi kuingiliana na mahusiano ambayo labda niko nayo. Haijawahi.
Kwa hiyo siku ukimkosea mpenzi wako, unajua kuna muda unamkosea kabisa. Yaani unajua umemkosea, lakini kutokana na kile ambacho wewe uko nacho kwenye maigizo unakitumia ili kumweka sawa. Hiyo sio kutumia lakini.
Kwa hiyo kwamba unatumia kitu ambacho uko nacho kwa ajili.
Yaani kitu cha kuigiza, yani uwezo wako wa kuigiza unatumia kumplease mpenzi wako.
Hapana, kwa sababu mimi huwa sipendi kutumia kitu ambacho niko nacho kwa mtu mwingine. Yeah.
Ah, okay.
Nikiwa nipo kwenye sanaa nitafanya sanaa, lakini nikiwa nje ya sanaa basi nitafanya mambo yangu ni kama nje ya sanaa.
Okay. Unaona umeshika simu yako mkononi hapo. Unaweza kutoa lock hapo.
Mimi kwanza simu yangu haina lock.
Haina lock. Yaani unamwamini yote anashika simu yako.
Hivi tu, hamna shida.
Ehe, kwenye simu yako picha ya kwanza kabisa ukiwa kwenye gallery ni ipi?
Ni hii hapa ya kwangu mimi mwenyewe.
Yaani ukiingia kwenye gallery, eneo la picha, picha ya kwanza kabisa ni ipi?
Kwenye gallery. Okay. Picha ya kwanza kwa sasa nadhani itakuwa ziwili kwa sababu WhatsApp yangu iko auto download.
Yaani ingia kwenye eneo la picha.
Okay.
Sawa, eneo la picha pale sikuna picha. Mimi usinikimbie hapo.
Sawa.
Eneo la picha sikuna picha. Ehe. Picha ya kwanza mimi nionyeshe tu hivi. Ambayo iko juu. Ambayo ni hiyo hapo. Ifungue. Ehe. Siweza tukaonyesha.
Sawa.
Sawa.
Ni shabiki yangu.
Ehe, sawa. Picha ya kwanza of course kuna mdada huyo hapa. Huyo hapa. Kuna picha ya mdada ndo kwenye gallery yake ukiingia unakuta picha ya kwanza kabisa. Unajua picha ya kwanza kwenye gallery yako ina tafsiri tabia yako. Nakupa hiyo. Huyu ni mwanadada mrembo kabisa, yupo kwenye simu yako. Ni nani huyu?
Huyu ni shabiki yangu ambaye muda sio mrefu nimetoka kuchat naye. Alikuwa pia ananiomba mashauri kama hivyo.
Ah, akakutumia na picha kashika kiuno.
Hizi ni picha tu ambazo alizituma yeye mwenyewe tokea kitambo, kwa sababu ukiachana na yote haya, pia huyu anahitaji.
Yaani hizi nyingine pia akatuma yeye.
Huyu hapa, huyu ni msanii wa House Girl.
Huyu ni msanii wa House Girl.
Yeah.
Ah, okay sawa. Huyu hapa ndo shabiki yako ambaye akakutumia picha.
Ni shabiki yangu, lakini ukiachana nje tu na yeye kunishabikia mimi, pia anahitaji kufanya sanaa.
Ah, okay, kwa akaamua apige picha huku ameshika kiuno aonyeshe jinsi yeye alivyo na muonekano wake.
Kwa hiyo pia aliniomba nafasi.
Alafu hii sketi nimeona ni ya mpasuo.
Labda bwana, hamna kitu chochote ambacho kinachokimaanisha wewe.
Sometimes bwana, hawa wanaofanya filamu hao wanakuwa wanateka sana watu za watu. Serious, huyu mdada ukimwangalia na mpasuo wake. Cameraman
Unaweza kuingia hata WhatsApp hapo ukaangalia chats ambazo nilikuwa na chat naye.
unaweza ukazoom hapa. Kuna mpasuo. Umeona mpasuo?
Huu ni mpasuo. Kwa hiyo huyu mtu alidhamiria kumtumia picha ambayo yeye ataiona kama inavutia kwake, au kama kuna nafasi ya kuigiza. Kama nakosea niambie.
Hapana, hapo nakosa. Huyu ametuma picha, sawa. Kwamba aliniomba ushauri, nikamshauri, lakini mwisho wa siku pia akaniambia bwana samahani kaka Tasha, nje ya yote mimi pia ni msanii na natamani pia ndoto zangu zifike sehemu fulani, kwa sababu alifuatilia moja ya interview yangu, nilishawahi kusema kwamba sisi Busati TV ni watu ambao tunakuza vipaji vya wasanii wachanga.
Okay. Sure.
Kwa hiyo akasema kwamba hata mimi pia ni msanii mchanga pia, natamani sana kufanya kazi Busati TV. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo akatuma picha.
Sasa akatuma picha, sababu lazima kwanza umwangalie, je, huyu mtu sawa, nikiandika story labda nitamhitaji, umeona, utakuja kwa ajili ya kufanya interview na kila kitu. Ndio maana hii picha.
Kwa hiyo story inaangalia muonekano kuliko performance.
Muonekano kwanza. Je, story yangu mimi namhitaji mtu aina hii, mwenye rangi hii, mwenye kimo hiki.
Okay.
Baada ya hapo unamuita, bwana njoo, unamthibitisha kwa macho. Je, muonekano. Sababu mtu anaweza akatumia picha hii afu asiwe hivi. Umeona?
Okay, anaweza kama ametumia filters na nini, sawa.
Ya, umeona. Kwa hiyo unamthibitisha kwa macho. Baada ya hapo unamfanyia lieso kumwangalia performance yake iko vipi. Ikikuridhisha unamweka kwenye kazi. Kama haitakuridhisha utamwambia ukweli, bwana hapa na hapa nenda kaongeze, baada hapo utarudi tena.
Okay. Sawa. Ukiachana na kazi ya house girl unapofanya humu ndani na unapofanya na channel ya Busati, ishakupatia pesa nje ya kazini? Yani unafanya kazi sehemu nyingine lakini Busati, I mean house girl akakupatia fedha.
Kwamba
Yani kwenye harakati zako nyingine tofauti na hapa na Busati, ulishawahi kufanya issue yako yoyote huko nje, lakini kupitia kazi ya house girl ikakupatia fedha ile kazi, yani cheo cha house girl huko unapokicheza kikakupatia fedha huko nje?
fedha asilimia kubwa sana huwaga nazipata nikiwa kwenye kazi zangu. Kwa mfano mimi huwa nafanya kazi ya kushona cherehani pia nje na sana, yani kushona nguo kwa kutumia cherehani.
Yeah. Okay.
Unakuta mtu anakuja akikuona kwamba ni Mr. Tasha ndio unayemshonea, ambaye amekuona kwenye house girl, anahitaji yani pesa inakuwa ni ya juu zaidi, kwamba yeye mwenyewe anafurahi kuona kwamba anashonewa na Mr.
Okay.
Tasha, ana enjoy.
Ana enjoy yani Mr.
Kwa hiyo yote imetokana kwenye house girl.
Tasha. Akuombi ushauri?
Kama akihitaji pia anashauriwa.
Unaweza kumshauri bwana, hii nguo haikufai kwa jinsi wewe ulivyo na muonekano wako, inabidi upige muonekano hii 1 2 3.
Ya, tunawashauri hivyo wateja.
Okay.
Hata ukija pia naweza nikakuangalia nikakwambia ukipiga suti hii.
Mimi mwenyewe natamani nipige mavazi kama yako. Yaani session inayofuata nikutana na watu wa hapa. Nataka nipige suti fulani hivi, nitakuwa na mimi naonekana na muonekano fulani classic sana. Sawa. House Girl umecheza kama genius. Ikitokea nafasi ya wewe kucheza character nyingine ambayo si hii ambayo unacheza leo, character gani hasa ambayo wewe utaivalia, yani uhusika utakuwa wenyewe tofauti na hii ambayo unacheza sasa hivi?
Mimi ni karakta yoyote ile ambayo nitakayopewa tu, director akiniambia kwamba bwana hapa unatakiwa ucheze karakta hii, yes, nitaicheza vile ipasavyo. Kwa sababu na project nyingi ambazo nimefanya na nimecheza kwenye karakta tofauti tofauti na nimezitendea haki. Kwa na imani nikipewa karakta yoyote ile naweza kuitendea haki.
Unatamani kuwa tajiri
Yes, natamani.
mkubwa kabisa
Natamani kuwa tajiri mkubwa duniani.
kabisa duniani?
Kabisa.
Hii kauli kuna mtu kaisema, najua.
Naikumbuka hiyo kauli.
Unajua kaisema nani?
Simba.
Simba Diamond alisema anatamani kuwa tajiri mkubwa wa kwanza duniani. Ndio wewe unatamani kuwa tajiri wa kwanza duniani?
Ya, unajua maneno yanaumba. Na kitu chochote ambacho unachotaka ukifikie mbele, lazima kwanza ukitoe katika moyo wako kwamba mimi natamani. Kwa hiyo ukiwa unasema kinywa kinaumba.
Unaamini unaweza kuwa tajiri namba moja duniani?
Ndio naamini.
Nipe mfano mdogo wa kitu ambacho wewe huenda kukufanya kuwa tajiri mkubwa duniani.
Aha. Kitu ambacho kitakachonifanya mimi kuwa tajiri duniani hapo baadaye na mpango wa kuproduce mwenyewe kazi zangu ambazo na imani zitafika mbali zaidi, ambazo zitaniingizia fedha nyingi sana. Huo ni mpango wangu ambao niko nao.
Okay. Kwa hiyo filamu inatosha kufanya wewe kuwa tajiri namba moja duniani.
Yes, filamu na imani inanitosha sana kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wamefanikiwa kupitia filamu hizi.
Okay, kwa hiyo filamu inaweza kufanya kuwa tajiri namba moja duniani. Sawa, inawezekana, lakini unajua kuna makampuni makubwa ya filamu ishafanya filamu lakini bado hawajawa matajiri namba moja duniani.
Sasa inaangalika, je, walikuwa na mipango gani, mikakati ya kuhakikisha wanafanikiwa katika hilo?
Okay. Huyu jamaa huyu Ujamaa unajua ukifanya naye interview ni fulani ambaye anajikuta na IQ nyingi yani ana IQ fulani, ukimwambia kitu fulani na kujibu mathematically, yani kama vitu amevipangilia, yani 1 2 3 ukimjibu na kujibu fresh. Sema sio mbaya. Muhimu kwamba sisi tunapiga interviews, tunafahamiana na Tanzania kujua, kwa sababu anakuona kwenye project, lakini maisha yako halisi hawayafahamu. Wewe nyumbani ni mtu wa aina gani? Yani ukiwa tu nyumbani unakuwa ni mtu wa aina gani? Familia na nini unakuwa ni?
Mimi nikiwa nyumbani huwa nakuwa ni kama hivi ambavyo nilivyo. Yaani nasema mimi sibadiliki.
Okay.
Huwa napenda kuwa mstaarabu, kucheza na wadogo zangu, kuwafurahisha, kuwaburudisha. Kwa sababu muda mwingi sana huwa tuko busy na hizi kazi za sanaa.
Sure.
Kwa hiyo tukipata nafasi ya kuwa na familia, marafiki, yes, tunapiga nao story, tunaongea nao. Kwa sababu bahati mbaya sana ambao sisi wasanii tuko nayo, ambao kwa marafiki, ndugu, watu wengi sana ambao wanatuzunguka, ukishafikia hatua fulani labda ambao mimi niko nayo, ukiwa uko na umbali wanakuambia kwamba unalinga. Ya, kwa inatubidi iko kitu pia tukiweke sawa.
Okay.
Kwa hiyo ukipata muda unakaa na familia, unaongea nao fresh kabisa, maisha yanaenda.
Okay, unajua ma-influencer hawa ambao wanafanya biashara fulani mitandaoni, yani ma-influencer kama Doto Magari, Haji Manara, ni ma-influencer kina Mwijaku.
Sio wengi sana, lakini wale wataja wote nawafahamu.
Unawafahamu. Unajua wanachokifanya?
Hao. Asilimia kubwa sana mimi naonaga kama vile wanafanya uchawa kwa ambao umewataja wewe.
Uchawa eh? Chawa ni nani sasa? Hivi chawa, tuambie chawa ni nani?
Hiyo chawa ni lugha za misimu, tunasema ni yale maneno yanayozuka kwa muda na baadaye hupotea uhudumu.
Okay.
Kwa hiyo chawa ni yule mtu ambaye anayekuwa yupo karibu sana na mtu ambaye amefanikiwa kwa ajili ya kujipatia kipato chake binafsi.
Okay.
Mfano mtu anaweza akaja labda karibu na Tasha akakupamba, akakufanyia hivi ili mradi tu mpatie fedha na kila kitu.
Sasa mimi naweza nikajaribu kufanya hicho kitu kwako ili niokote, yani naweza nikajaribu. Naweza nikaokota chochote boss.
Acha hiyo bwana, mimi kwanza sipendi kuwa na chawa.
Basi sawa, wewe niko na chawa hamna shida. Sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako, tumepiga story hapa, tumekufahamu kwa uchache, lakini mimi naamini mtazamaji ambaye anafuatilia tamthilia ya House Girl anakuwa anakufahamu zaidi kwa sababu ya ile character unayocheza na kile unachokifanya mule ndani. I hope so kuna kitu kitatokea mbele kwenye tamthilia, sijui ni kipi, lakini wewe hasa unapata komenti nyingi zipi? Yani kwenye tamthilia kuna comment fulani huwa unazipata nyingi, hasa zinahusu kitu gani?
Comment nyingi ambazo huwa nazipata, watu wananiambia kwamba Mr. Tasha, napenda sana akili ambayo uko nayo. Wengine wanapenda Mr. Tasha, napenda ustaarabu ambao uko nao. Wengine wanasema Mr. Tasha, naomba unishauri. Yaani hizo ni comment nyingi sana ambazo unazokutana nazo kuanzia kule YouTube ya Busati TV mpaka katika mitandao yangu ya kijamii.
Okay.
Nataka ushahidi wa hilo, tembelea mitandao yangu ya kijamii yote utaona.
Wanakutongoza.
Sijui kwa nini umeniuliza kwamba huwa wananitongoza?
Wanakutongoza yani mitandaoni huko.
Mitandaoni.
Ni kukuona vile unavyojisi ulivyo, mtu fulani professional, IQ iko vizuri, genius, huwa anakufuata dada na kutongoza labda.
Naweza nikasema ndio. Kwa sababu watu wadada wengi sana huwa wanapenda mtu ambaye yuko smart.
Okay.
Kiakili, kimuonekano na kila kitu. Lakini sasa hiyo ni akili yako binafsi kukataa au kukubali.
Sure. Kwa hiyo dada,
Lakini kwa mimi huwa najiheshimu.
kwa hiyo unawakataa?
Huwa nawakataa kwa sababu kazi yangu hainiruhusu.
Kwa nini kila msanii akiwa kwenye interview huwa anasema anawakataa wadada? Sije kukutana na mtu ambaye akasema yeye kuna mdada alishamfuata DM akamkubalia wakawa kwenye mahusiano. Hivi kwa nini kila interview ya msanii huwa ikutana na media yoyote wanasema?
Sasa brother, ulitamani kwamba nikuongopee kwamba mimi huwaga na wakubali ikiwa sio wakubali?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yani hakuna msanii ambaye amewahi kuadmit ya kwamba mimi nishawahi kutongoza DM alafu nikamkubalia mtu tukaanzisha mahusiano, sasa hivi ndo mke wangu. Yani kila mtu ambaye anakuja DM mwenyewe mnakuwa mnajifanya kama zinakuja DM nyingi, lakini mimi huwa sizijibu na naziona tu. Kama mwanaume mimi najua hii challenge ikikupata kama mwanaume, hii changamoto ni kubwa. Najua mtu anakufuata DM anakuambia mimi nakupenda, najua inahitaji kuishika dunia uinue hivi ndo kama unakataa.
Iko of course ni kitu ambacho kinawezekana. Mwana kusema kwamba hapana, kwa sababu ukiangalia kwamba namna ambavyo mimi ninavyofahamika, sawa, alafu hawa wanawake wengine wao wanakuja kimitego. Unakuta wengine wana nia ya kuchafua, labda Mr. Tasha tumchafue. Kwa kuta wanaweza kumtumia hata mdada yoyote yule. Na mwisho wa siku ikaja kuja kuaibu mitaani.
Ya, mashabiki wote wakakuona huna maana wakati walikuwa wanakuheshimu ni genius. Kwa ndio maana ukuta mitego kama hiyo mingi sana huwaga tunairuka kwa kuheshimu kazi zetu. Hususan
Kwa hiyo kuna watu watakupotezea pointi zao tatu, yani wanaweza kupatia.
Yeah.
Mshikaji katuangusha bwana. Yaani tunamuona mtu fulani na genius fulani, kumbe anatoka na watu ambao wana DM. Sema kwa mwanaume sawa, lakini hiyo kumbuka hiyo ni character unaoicheza. Kuna maisha baada ya filamu, au mnaniambiaje? Kuna maisha baada ya filamu, kwa sababu leo unaigiza, lakini kesho utakutana na mtu ambaye kweli na mapenzi na wewe, ukamchukulia kama ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanakufuata mtandaoni alafu wanaondoka. So unaweza ukatumia nafasi ya kuangalia, ukawacheki, maybe labda kuna mmoja anatokea akawa mkeo bro.
Mimi na imani mke mzuri hatafutwi, bali kuna mpango mkakati mzuri wa kumpata mke aliyekuwa bora. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuta huko DM labda ukaona mwanamke ukaona huyu ana muonekano mzuri, lakini pia tabia zake zikawa si nzuri.
Okay.
Ukizingatia watu kama sisi ambao pia familia zetu ni familia za maadili na dini. Umeona? Yeah. Kwa hiyo kuna mpango mkakati sahihi kabisa kwa ajili ya kupata mke aliye bora, lakini sio tu mashabiki. Shabiki atabaki kuwa kama shabiki, aendelee kunishabikia hivyo tu.
Ulishia kuikwaza familia kutokana na hichi ambacho unakifanya, yani familia wakaona unachokifanya kipo sawa kwenye tasnia ya maigizo, labda kuna sehemu ulistahili kuwepo kuliko hapo ulipo?
Ya, hiyo ishawahi kutokea sana. Na sio kipindi kirefu, ni kama miezi mitatu minne nyuma. Familia yangu ilikasirika sana kwa sababu walikuwa wanaamini mimi nafanya sanaa ambayo haina mafanikio kabla ya House Girl kuanza kunitambulisha. Ya, kwa sababu asoli ni hii sanaa nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba huyu ndugu yetu anafanya sanaa lakini mpaka leo hatuoni mafanikio yoyote. Kwa familia baadhi waliandamana kuona kwamba mimi sina cha msingi chochote, bora tu niachane na sanaa.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu hivi sasa wale wote walikuwa waniamini wananiamini inshallah.
Sasa hivi lazima wakuamini. Wewe suti na tai namna hiyo, kwa nini labda lazima achukule mtu bwana mtu fulani mbona kabadilika sasa hivi suti na tai miwani nini? Wakati zamani nilikuwa namuona mtu fulani wiwa nyingi anaondoka anarudi vumbi, lakini sasa hivi anatoka watu wanamuita bwana. Bwana mtu fulani mtu fulani, kwa sababu tamthilia imekupa jina. Ni kitu kizuri sana unachokifanya. Mimi nakupa maua yako. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na wasanii ambao wako huko wenye majina yao, unacheza karakta kama ya kwako wewe unaoivaa. Sidhani kama kuna mtu ambaye atakuwa na misemo ama majibu mazuri anapoulizwa kama wewe, kwa sababu tangu nimeanza kufanya interviews na wasanii wa maigizo, nasema na enjoy kufanya interview na wewe kwa sababu unanijibu kitu positive. Yaani unajua kitu fulani unamuuliza mtu afu mwenyewe unapata kama madini fulani kichwani. Unaweza kukwambia bwana moja jumlisha moja ngapi? Unaweza kunijibu hivi. Yaani mimi nikuuliza moja jumlisha moja ngapi, utanijibu unajua ile moja ukachukua chungwa moja na chungwa jingine ukiunganisha inakuwa mawili. Kwa hiyo moja jumlisha moja ni mbili. Yaani unanifafanulia kwa undani afu unanipa jibu. So hongera kwa hilo kwa sababu unanijibu vizuri. Lakini cha pili pia nimegundua kwamba wasanii nyinyi mnaweza mkavaa husika hata nje ya husika. Yaani wasanii wa maigizo mnaweza kuvaa husika hata kama hamuigizi. Ukaa kwenye husika fulani hivi. Yaani mtu akaona, mbona huyu jamaa kama bado ananiigizia. Si unaelewa? Kumbe huenda ndio maisha yako halisi ndio yako hivyo, lakini mtu anaweza akahisi kama anamuigizia hivi. Mbona jamaa kama ananiigizia fulani hivi. So kitu kibaya pia kizuri kama unaigiza alafu kinaleta matokeo chanya kwenye jamii, then it's okay. Kama kinaleta matokeo hasi, basi lazima watu wakuone wewe jao. So hongera kwako, lakini pia nakupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye tamthilia ya House Girl ambayo unaifanya kwa muda mrefu. Karibu.
Asante sana. Ni jambo la kwanza nilipenda sana. Okay, sorry.
Tuenzetu.
Jambo la kwanza napenda sana kuwashukuru mashabiki zangu wote ambao mnanifuatilia mimi Mr. Tasha. Lakini pia napenda kuwashukuru mashabiki wote ambao mnaifuatilia tamthilia yetu ya House Girl, lakini pia mnaifuatilia Busati TV. Naomba msisahau kwenda kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kazi zetu zote za Busati TV. Lakini pia usisahau kunifollow mimi TikTok, Instagram, kote huko natumia Mr. Tasha. Nitashukuru sana kama ukinifollow, lakini pia niwaahidi nitafanya kitu kilichokuwa bora zaidi na zaidi. Mr. Tasha wa leo na utakaye kuja kumuona kesho watakuwa ni tofauti. Yaani kila siku nitaongeza kitu kipya ili mzidi kuniona mimi ni bora, kwa sababu pia hapa nina deni kubwa sana kwa ndugu zangu wa Kibaha.
Mimi ni mtoto wa Kibaha, kwa hiyo na dhamana kubwa kuipeperusha bendera.
Kibaha finest.
Kibaha finest, na ndugu yangu Maarifa.
Okay, sawa. Basi sawa. Mimi sasa kama kawaida, mimi nikimaliza kipindi lazima niwe nafanya challenge na mtu ambaye niko naye. Na kupatia herufi, kila ninachokianzisha unamalizia. Kwa mfano nikisema ba, utaniambia baba. Nikikwambia ma, utaniambia mama. Sawa, tunakwenda. Ma, wa, la, e, li, a, da, bu, a, ga, ta, Sawa.
Maandazi, walimu, lala, embe, lia, anguka, dada, bubu, anguka, gari, Tasha.
Asante sana kwa muda wako ndugu yangu. Thank you so much. Bado ulikuwa na mtu mwenye IQ kubwa kabisa, mwenye mfanano kabisa na Sergio. Anamaanisha profesa wa La Casa de Papel ama Money Heist. Wana mfanano fulani hivi wa maongezi, IQ na vitu kama hivyo hapo. So mimi nimeenjoy piga story na yeye, lakini pia kwenye channel ya Busati ukiingia pale kuna tamthilia ya House Girl ambayo inamfanya yeye anakuwa kati ya watu ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye soko la filamu nchini Tanzania. Of course ni tamthilia ambayo inafanya vizuri sana. Watu wanaiongelea kwa mazuri mpaka nikafunga safari ya kuja hapa, maana yake ni kitu ambacho kinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ali Adabu 13, mwanafamilia mpya kabisa wa filamu Tanzania. Na nawaambia kama kuna filamu unaweza kaniita nikaigiza tu, hakuna neno. Lakini utanipata pale pale 69 Media. Fika kwenye YouTube channel 69 Media TZ, subscribe our channel, bonyeza alama ya kengele, like, share na comment kwa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini fika pale Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la 69 Media TZ. Fuata hizo akaunti. So mimi nawapenda sana na Mr. Tasha nawapenda sana. We love you guys. Baki na sisi mpaka muda ambao sisi tutakwambia sasa this is the time for us to get some money, yeah? I'm out.